Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka u mzima. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa ili kufundishana mawili matatu kuhusiana na kilimo cha matikiti, na leo hii nitakuwa nikizungumzia sababu zinazosababisha matikiti yaweze kudondoka au matunda ya matikiti yaweze kudondoka yakiwa bado machanga au mengine yaweze kunyauka hata kama yameshakuwa ni makubwa. Leo nipo shambani kwa mkulima hapa ambapo nimekuja kwa ajili ya kuangalia changamoto hizo ambazo anakutana nazo, na tunalazimika kufanya mafunzo haya ili kuhakikisha kwamba mkulima hawezi akapata changamoto au hawezi akapata hasara. Baki nami mwanzo mpaka mwisho, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, kwa sababu naelewa kabisa kwamba wewe ni mkulima, ndio maana unaenda kunifuatilia. Na kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kucomment ili iweze kutusaidia kuweza kuboresha na kurekebisha baadhi ya mafunzo. Na nina imani baada ya mafunzo haya utaweza kudhibiti kabisa matunda yako yasiweze kuharibika ukiwa shambani. Karibu sana unifuatilie mwanzo mpaka mwisho, usitoke hapo ulipo ili tuweze kujifunza.
Moja kati ya sababu inayosababisha mmea kuweza kupukutisha matunda ni ukosefu wa maji ya kutosha kwenye mmea. Umwagiliaji wa maji ambao hauzingatii vipimo unasababisha matunda kuweza kudondoka. Matunda kama hayo unayoyaona yanahitaji maji ya kutosha, lakini pia tunaposema maji ya kutosha, maana yake maji pia yakizidi kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuweka uwiano sawa unaolingana, yani maji ya wastani na maji ambayo hayawezi yakaharibu pia mmea. Lakini mmea kama huu hapa unaouona ni dhahiri kwamba maji yake hayatoshelezi, ndio maana unaona baadhi ya matunda yanalazimika kunywea na mengine kupukutika. Hii inafanyika ili mmea kuweza kumaintain uwezo wa kuweza kuhudumia matunda mengine. Jambo jingine, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ambalo unasababisha matunda kuweza kunywea ni wadudu ambao wanashambulia matunda. Wadudu wanaweza wakasababisha matunda mengine kudondoka na mengine kuharibika kama hayataweza kudhibitiwa, kama hawataweza kudhibitiwa mapema. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha matunda kuweza kudondoka ni uwezo wa kukosa nyuki wa kutosheleza kwenye shamba lako, ambapo tunasema kile kitendo cha pollination kinakuwa kiko dhaifu sana. Kwa hiyo matunda yasipofanyiwa ushafushaji, maana yake huwa yanaweza kudumaa. Tunda kama hili unaloliona ni matokeo ya kukosa nyuki ambao wangeweza kufanya pollination, yani kuhamisha mbegu kutoka kwenye ua dume na kuleta kwenye ua jike. Ikumbuke kwamba mmea wa tikiti huwa unakuwa na maua aina mbili, yani maua dume na maua jike. Kwa hiyo nyuki, unaona kama hapa haya maua unayoyaona, haya maua ni maua ambayo hayana tunda. Kwa hiyo haya ni maua dume ambayo kazi yake ni kurutubisha matunda ili yaweze kuwa na ubora, lakini yaweze kuwa imara. Kwa hiyo kama shamba lako litakosa maua ya kutosha na nyuki wa kutosha, kuna uwezekano mkubwa sana matunda mengi yakawa yanadondoka na yananywea. Jambo jingine, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ni kamba moja kuwa na mzigo mkubwa, yani kuwa na matunda mengi. Mara nyingi kamba moja ikiwa na matunda mengi, lile tunda lililoanza la kwanza linakuwa linafyonza nutrient na maji ya kutosha kutoka kwenye mzizi. Kwa hiyo hii inapelekea yale matunda yaliyoko mbele yasiweze kupata viinilishe na kupelekea tunda lile kudhoofika. Kwa hiyo mara nyingi kamba moja inabeba tunda moja, lakini kamba nyingine inabeba tunda jingine. Kwa hiyo kama kamba itatokea inabeba matunda zaidi ya matatu kamba ile moja, mara nyingi yale matunda yaliyoko mbele huwa yanadhoofika. Na mmea unafanya hivyo pia kumaintain ili tunda lile la kwanza liweze kunenepa. Ndio maana kuna kipindi nilikuwa nikielezea kwenye video zangu zilizopita, nilikuwa nikielezea swala la pruning. Hii inakupa kuweza kucontrol matunda ambayo unayahitaji. Unaona tunda kama ile hapa, maana yake ni tunda ambalo limedhoofishwa na tunda lililoko nyuma. Na mara nyingi ukimenya tunda kama hilo hapo utakuta halina changamoto yoyote, maana yake halina wadudu na hamna kitu kingine kilichotokea, lakini ni matokeo ya kamba moja kuwa na mzigo mkubwa. Ndio maana inalazimika kwamba yale matunda mengine yaweze kuharibika.
Jambo jingine, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ambalo linasababisha matunda kuweza kupukutika ni ukosefu wa viinilishe katika ardhi, yaani viinilishe ambavyo vinatakiwa vipatikane kwenye ardhi. Manake ardhi yako ikiwa haina virutubisho, manake kama hujaweka mbolea za kutosha, kuna uwezekano mkubwa pia matikiti yako yakawa yanapukutika. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwamba lazima uzingatie matumizi ya mbolea, mbolea za kupandia, mbolea za kukuzia, lakini pia mbolea kama vile za booster, yani za majimaji za kupiga kwenye mmea, ambazo hizi zinakwenda kurutubisha matunda yako na kuyafanya matunda yako yawe na afya, lakini pia mmea wako uweze kuwa na afya ya kutosha, ambapo utaona kabisa kwamba matunda yanakuwa yana afya. Sasa mmea kama huu unaouona ni vigumu sana kuweza kupata matunda makubwa, kwa sababu mmea wenyewe unaonekana kabisa kwamba una uhaba wa viinilishe, yaani virutubisho vinakuwa kama havitoshelezi. Hizi ni sababu ambazo zinasababisha matunda yako yaweze kuharibika. Shambani kupata matunda kama haya hapa ni changamoto ambazo zinachangia na vitu mbalimbali kama hivi nilivyokuwa nikizungumza. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, matunda kama haya hapa yakiwa ni mengi kwenye shamba, tafasiri yake ni kwamba utakwenda kupata hasara. Baada ya kufika hapo, mpenzi mtazamaji, nina imani kwamba kuna kitu umejifunza. Asante sana.